E bwana, sio poa, sio poa, vijana wa pwani, sio poa. E bwana, leo katika Nijuze Samaki na kuletea nyangumi, wengine wanamuita chongoe. Kama kawaida yetu watoto wa pwani hatushibagi, leo tumemtia mikononi samaki huyu, na nataka nikupe maajabu ya nyangumi. Maajabu yake ya kwanza, ndo kiumbe pekee mkubwa duniani, hakuna anayeweza kufanana naye. Maajabu ya pili, ndo samaki anayefanya mapenzi kwa starehe na wala si kwa kuzaa. Dume moja la nyangumi lina uwezo wa kumiliki majike zaidi ya 10 kwa wakati mmoja, na akafanya nao mapenzi na wale majike wasioneane wivu. Maajabu ya tatu, wakati anafanya mapenzi nyangumi jike na dume, kunakuwa na mashahidi upande wa mwanamke na upande wa mwanaume. Maajabu ya nne ya samaki huyu, moyo wa nyangumi ukubwa wake ni sawasawa na gari aina ya kikeli au IST. Samaki huyu analiwa ukimtaka, lakini usipomtaka hawezi kuliwa samaki huyu, kwa sababu nyama yake, ngozi yake na nyama ni mafuta matupu. Nyangumi jike ndo kiumbe pekee anayemiliki utajiri wa maziwa katika mwili wake. Nyangumi jike akishika ujauzito anajifungua mtoto ukubwa wake kama tembo mzee. Nyangumi ndo kiumbe pekee anayekula ujazo mkubwa wa chakula kwa siku, anaweza kula tani 2 mpaka 3. Hayo ndo maajabu ya nyangumi. Mdomo wa nyangumi akitaka kumeza, akiufunua vizuri, binadamu wakijipanga 50 ana uwezo wa kuwameza kwa wakati mmoja. Pua ya nyangumi ukubwa wake binadamu anaweza kupita bila ya kugusa pembeni. Nyangumi hupenda kufurahi na kuenjoy katika bahari yenye baridi, na ndo maana katika bahari ya kwetu ya Hindi nyangumi sio wengi kama bahari za wenzetu, kwa sababu ya joto, kwa sababu nyama yake na mwili wake umetawaliwa na mafuta sana. Ukikata nyama ya nyangumi ukienda kuianika juani, itachuruzika mafuta mpaka nyama yote itapotea.